Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Juzi kati hapa nilikuwa napiga story na mshikaji. Na huyu mshikaji simfahamu. Tunaongea tu online. Tunaongea kwenye Instagram, tunafahamiana pia LinkedIn. Najua mpaka sura yake, nikikutana naye mtaani naweza nikamsimamisha nikamsalimia. Na tukawa tunaongea jinsi gani ambavyo uwasilishaji wa ujumbe jinsi unavyowasilisha huo ujumbe unaweza ukachangia jinsi gani unavyopokelewa. Na alikuwa anani challenge kwamba okay, sawa, umeongelea content, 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 messaging, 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 but what about the creative? Akanifuata hadi WhatsApp. Mbona unasahau kama creative, umesahau kwamba watu wanaona? Nikamwambia sijasahau, lakini creative inaanza na ujumbe. It's about the messaging. What is the story? What are you telling? Now, in a world that we live in today, where content is king and community is its queen, our guest today is a man ambaye, in my personal opinion, is one of the best storytellers that we have in this country. Mtu ambaye anaweza akakuhadisia hadithi mpaka ukaipenda hiyo hadithi ambayo hata saa zingine haikuhusu. Fredrick Bundala, karibu kwenye Msasa.
Shukran sana mzee, nimefurahi kuwa hapa na mimi nikitoka hapa nilikuwa nimepigwa msasa, nimetoka mweupe hapa.
Sky, unajua wakati naanza kufanya mziki, nakumbuka na nakumbuka sana watu ambao walikuwa wananisupport kwa sababu hawakuwa wengi.
Yeah.
Yeah? Na wewe ulikuwa mmoja wapo. I think you're one of the few people ambao bila, yani naturally tu, bila jitihada ya ziada,
Yeah.
ulikuwa unanisupport, tukaanza kuongea, tukawa marafiki hata kama mimi sijahamia Dar. Na nilikuwa kila nikija Dar lazima nifikirie kumcheki Sky. Alafu nikikucheki mara uko huku, mara uko Bongo 5, mara uko kwako, mara uko, ulikuwa na mishemishe nyingi.
Yeah.
Lakini sasa imechukua nadhani, I think it's like 2 years ago, 3 years ago, ndo nikajua kwamba unaitwa Fredrick Bundala.
Yeah.
Mimi nilikuwa najuaga Sky ni jina lako, nikajua tu labda atakuwa anaitwa Sky, jina fulani la Kiafrika.
Kama ndio jina la kwenye cheti, kwenye kitambulisho.
Yani nikajua ile Tanzania umeweka tu Tanzania kwa sababu unajua ndo tunavyofanya.
Yeah.
Hisia TZ.
Yes.
Sky Tanzania imetoka wapi?
Yeah, so actually Sky Tanzania ilikuja kwa sababu ni jina la Skywalker tayari huwezi lipata yani, au sio?
Yes.
Skywalker TZ, nikasema sio, wacha tu niweke Sky Tanzania. So actually nilipaswa tu nijiite Skywalker, jina lenyewe kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kujiita tu Sky Tanzania kwa sababu Skywalker ni ngumu kulipata. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kiini ni Sky.
Sky, so hilo jina ni the brand name Skywalker, Sky ilitokana na nini yani?
Yeah. Yeah. So nipo 2002 nadhani. Nimesoma Musoma High School.
Okay.
Yeah. Nimesoma Arts HGK. So nipokuwa form 5 kuna brother yangu mmoja alikuwa kule, tulikuwa tunasali naye. So wakati wa hizi breaks ama weekends naenda pale. So alikuwa na ki MP4 player fulani hivi cha mviringo. So alikuwa na CD za movie. So kuna movie za Star Wars. Yes, yeah. So kwa wale ambao wanafahamu movie za Star Wars, kuna character anaitwa Anakin Skywalker. So nikalipenda tu hilo jina, nikajiita, kwa hiyo nilijiita mwenyewe.
Ilikuwa
So wakati huo mimi niko nasoma pia, ndio nilikuwa nafukuzia kazi yangu ya kwanza ya radio. So unajua mimi nimeanza kutangaza radio niko shule bado.
Sekondari.
Yes, niko form 6. Term ya mwisho kabisa. Tayari radio iko na radio moja inaitwa Victoria Musoma.
Okay.
Radio ya, unajua ile radio ule mkoa, ama tuseme mkoa wa Mara, ndio radio yake ya kwanza kuwa nayo. So ilikuwa ni radio fulani na
Victoria FM.
Victoria FM. Watu wana hamu nayo, yani kuwa na radio kutoka pale pale. So mimi nilifukuzia ile kazi nikiwa shule. So ndo wakati tunajiintroduce na watangazaji watarajiwa wenzangu, Mimi kwa sababu mimi naitwa Sky bana, naitwa Skywalker. Kwa hiyo ikapita hata nilipoenda hewani kwa mara ya kwanza, Skywalker ilikuwa tayari ni AKA yangu.
Na umeenda hewani kwa mara ya kwanza mwaka gani?
2002, ilikuwa mwezi wa sita nilipomaliza high school. Na ilikuwa ni saa 9 sijui ile alfajiri. So kuna ndugu yangu mmoja Emmanuel Mpalang'ombe, ni polisi, niliishi naye, sio ndugu yangu, bali alinihifadhi tu, nikawa naishi naye kama brother, kwa sababu mimi sikuwa na ndugu pale. Nikamwambia, "Kaka, naomba unirekodi kwenye kitabu." So nimerudi najisikiliza hivi, nasema, "Huyu ni mimi." Unajua kuna watu waga nawasikia wanasema mi sipendi navyo sound, sipendi sauti yangu, but mi napenda sauti yangu, yani I love it. Nikasema, "Da, huyu ni mimi, yani na sound vizuri hivi." Yeah, so ilikuwa ni na picha yangu moja hivi, kama nikiipata nitakutumia, ambayo ndo nilikuwa nimevaa coat sababu ilikuwa baridi, mdogo sana, nilikuwa mwembamba sana, ndo niko hewani, lakini sauti ilikuwa nzito vile vile. Yeah, mdogo lakini na sound vizuri.
Kwa hiyo kwa namna fulani, yani bado ukiwa mdogo ulikuwa unajua tayari nataka niwe kwenye radio, nataka niwe journalist.
Absolutely. Tena kuna mfano mmoja mzuri, mi kwetu niko kulia, ni wilaya inaitwa Kwimba, moja kati ya wilaya za Mwanza. So ile eneo, makao makuu ya wilaya inaitwa Ngudu. Kuna gazeti moja nilikuwa si gazeti gani, nikaona story ya Fina Mango. Ni Fina alikuwa ana story yake, alikuwa anaongea sehemu, nikasema lazima siku moja, nikaandika pale, lazima siku moja nifanye kazi na Fina, sababu nilikuwa napenda anavyo sound, yani moja kati ya watangazaji wenye sauti nzuri sana Fina. Sijawahi kufanya naye kazi kwenye radio, but fast forward nimekuja kufanya naye kwenye kazi zingine, na ni mtu ambaye ananifahamu, huyu ni Sky. Na nilikuwaga nachukua pia magazeti nasoma habari. Moja kati ya watangazaji nilikuwa napenda sana usomaji wao ni Bazi Mbakile. Kwao nachukua ile news naisoma kama niko Kama yeye.
kama yeye.
Kwa hiyo mimi yani tangu niko sekondari, O level, nilikuwa na wish, naona kwamba lazima nitakuja niwe mtangazaji.
Na hicho ni kitu ambacho kilitokea kwa sababu ya mazingira yako au nini kili inspire your feeling?
I think pia ni muziki. Yeah.
Sasa pia unachana?
Yeah, actually, yeah, nachana. Mimi sio kuchana tu, mimi nilikuwa mke wangu alikuwa ananicheka sana. Sasa mimi mke wangu niliye naye sasa hivi nimeanza kuishi naye niko nasoma St. Augustine tangu 2007 hiyo niko naye, unaona? Kwa hiyo ameniona yani from zero mpaka tulipo hapa. So sio tu kuchana, nilikuwa natengeneza beats pia.
Co-producer.
Yeah. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi zinazo nyingi sana, nyingi sijazitoa, za kusikiliza tu ghetto na nini, kama zinaweza kafika hata 80, unaona?
Umewahi kuachia ngoma lakini?
Yeah, zipo. Kwa mfano nilipokuwa Musoma, ngoma yangu ilikuwa inaitwa Bila Wewe. So ile ngoma kuna producer anaitwa J Silk, siku hizi ameacha kuproduce. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Subi alisafiri toka Musoma akaja Dar. Sasa alipokuja Dar akaja na ngoma karekodi na Mr Blue kali sana na Dully Sykes. Alafu kuna beat moja kaisaza. Nikamwambia, "Nipe hii ndugu yangu." So nikafanya ngoma, nikasafiri kwenda Mwanza, Kid Boy nikamlipa 40,000 akanirekodia, nikarudi. Ile ngoma ilifanya vizuri sana Musoma na nilipata show, the only show katika maisha yangu niliyolipwa, ile ngoma ndio ilinipa. It was 30,000 nadhani. Nilisafiri kwenda Maswa ile kwenda kuperform.
Nice.
So nimevuruga yani muziki ni sehemu kubwa sana maisha yangu. Yani like ukichana hivi nani, damu inatoka zile nota zile. Yeah.
Na ina make sense kwa sababu kwa mfano kwenye entertainment industry, mimi nilianza kukujua kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia mziki na nikaanza kujua wadau wa mziki ni kina nani, and of course mdau wa mziki ni pamoja na wale watu ambao wanauzungumzia mziki na wanauchambua kwa namna ambayo ina make sense. Sio tu kuripot, unajua, eh? Kwa hiyo I guess ina make sense. Nilihisi lakini sikujua kwamba ulifanya. Maana unajua watu wengi sana, unajua mziki ni kitu ambacho kinapendwa na watu wengi. Na ndio maana watu tukiwa sekondari tulikuwa tunachana magazeti, tunaweka kwenye vitabu. Lakini wengi wetu hatufanyi anything about it, eh? Tunaweka tu mistari nini, tunakuwa na, unajua, inaishia hapo. Sikujua kwamba ulienda mbali.
Na ndoto zilikuwa kubwa. Nakumbuka Mke wangu alikuwa ananicheka, kuna beats ambazo nilikuwa nalitengeneza, nasema hii nampa Joe, hii nampa Fidi, beats ambazo leo nikizisikiliza beats za ajabu sana, yani za kiunderground kweli kweli. But wakati huo nazitengeneza nilikuwa nahisi ni nzuri, but huwezi amini kuna beats nilizitengeneza sasa nimesha improve ambazo nilianza kuzishare juzi, kwa sababu mimi nazo, yani beat ya kwanza niliyotengeneza mpaka ya mwisho nazo bado.
Ulisave kila kitu.
Yes, so nikawa nazishare. Rapture akanifuata akaniambia, bro, hizi hapa beat nimezielewa sana. Sasa Instagram, nazishare tu kama naweka tu picha, naweka yote.
Ulikuwa unazishare wapi?
Rapture akasema naziomba hizi hapa mbili. Sijui ataitoa lini hiyo ngoma, lakini ni ngoma kali sana yani.
Umeisikia?
Yeah, akairekodia kabisa yani. Akasema si file yake naweza nikalipata, kwa sababu unajua labda angeweza kuiboresha zaidi beat. Bahati mbaya ni kwamba sidhani kama files zipo, hata vitu vyenyewe components za ile file itakuwa makiki yale masnare, zile plugins, sidhani kama zipo bado.
Sawa.
Lakini kilichonipa moyo ni kwamba yeye mwenyewe akasema, bro, hizi beats zako zina feeling sana. Kwa hiyo huwaga namtania mke wangu, akasema bora ningeendelea bwana, kwa sababu yeye katika kitu ambacho alikuwa ana discourage ni hiyo path ya kwenye kufanya muziki kama production na nini, kwa sababu nakumbuka nilipokuwa, sababu tulikuwa naishi kwenye chumba wakati nimehamia Bugando sasa, chumba kimoja na sebule. So ilikuwa inabidi yeye na mtoto wangu wa kwanza Cameron niwaambie wakae huko, mimi nijirekodi niingize verse. Kwa hiyo nilikuwa na, kama na anaweza wakakata masaa 4, mimi sasa sitaki disturbance. So hiyo life alikuwa hataki kabisa ijirudie tena, kwa sababu nilikuwa kama niko mziki umeniteka kiasi hicho, kwa sababu sina studio. Yani nilikuwa narekodia hizi Zoom, naona inatumika ile zile za mwanzo mwanzo kabisa, ambayo ni recorder pia, naingizia vocal pale na nini nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho mke wangu hawezi niruhusu tena niingie kufanya production, si nianze kuimba, hawezi ni bless.
Okay.
Yeah.
Amechangia pia kwamba badala ya hiyo ukaenda kwenye journalism.
No, kusema amenisupport tu, kwa sababu amekuwa na mimi tangu mwanzo. Uzuri ni kwamba muziki ulikuwepo tu siku zote, lakini nilipoingia kwenye hiyo njia kuanzia Victoria, RFA na wapi, nadhani yani ikageuka kuwa sasa utangazaji ndio first love.
The focus. Sawa sawa. Sawa sawa. So umefanya radio ambayo radio kwanza ilikuwa ni Victoria FM. Alafu ukaenda chuo.
So nilipoenda RFA, alafu miezi kadhaa tu baadaye nikaanza chuo pia.
Ah, kwa ulikuwa RFA wakati uko chuo.
2005 hiyo. Yeah.
Okay, sawa. Alafu baada ya RFA?
So baada ya RFA kuna kampuni ilikuja. Ndugu zangu wawili walikuwa wanafanya kazi sehemu, wanataka kuanzisha media yao ya online. So wakaja wakachukua watangazaji watatu wa RFA na watatu Kiss, ambao ni mimi, Kidboy, Irene Tiria, John Karani, Claudia Mayanka na Yunus Carlson. Yunus alivuruga kabisa, yani pale pale palitikiswa.
Big names, big names, eh? Yani alikuwa amejipanga.
Yani Diallo na kampuni nzima ya Sahara ilipata mshtuko mkubwa. Sababu Kidi kwa mfano amekuwa redioni pale, mimi nimemsikiza Kidi niko sekondari. Nikamkuta akawa mshikaji wangu. So, mtu kama ule ameondoka, mtu kama mimi ambaye nilikuwa na show inaitwa Sitosahau, moja kati ya show pendwa kabisa. So ilikuwa ni exodus fulani hivi iliyoumiza ile kampuni. Lakini ndio hivyo, offer ilikuwa nzuri na kila mtu unajua Tanzania ni nchi ya tofauti sana na nchi kama labda tuseme South Africa au tuseme Marekani. Mtu anaweza kawa Atlanta anafanya maisha vizuri tu, anaweza kawa Houston, anaweza kawa Las Vegas, kote maisha ni mazuri. Lakini Tanzania ni tofauti. Ukiwa mkoani, mtu wa Dar hawezi kukupa respect.
Tanzania tofauti.
Yani wewe wa mkoa wewe. Yani hata kama mtangazaji mkali, ukiwekwa na mtangazaji wa Uhuru FM ambao sio redio ina wasikilizaji wengi, na mtangazaji wa Ludewa FM, yani mnaonekana mko sawa, kwa sababu wewe mkoani, huyu yuko Dar. Kwa hiyo kuna hiyo hamu kwamba lazima na mimi niende Dar.
Yeah, lazima nije.
Yeah, so hiyo hamu ikatuleta. No, so kampuni ilikuwa changa bado, alafu walikuwa kama wako mbele ya muda. So tunazungumzia 2011. So walikuwa na blogs zao, kila mkoa una blog, yani Mbeya, Mwanza, Kama 25. Kila mkoa una blog yake. So si tuzisimamie. Alafu Yes, Mbeya yetu, Mwanza yetu ndio ilikuwa zinaitwa hivyo.
Na blog zina majina tofauti.
Alafu kulikuwa kuna online radio. Sasa nakumbuka kituko kimoja, kuna ndugu yetu sasa mmoja kati ya wale wa owners, yuko alikuwa nchi gani sijui, kwa anakuja na vifaa tunavisubiri. Sasa akaja hivyo vifaa tunavisubiri, unaona jamaa anakuja na kibegi tu. Kwa sababu mimi niliwaza labda itakuja container, yani unajua vifaa radio, unajua ehe.
Proper radio, yeah.
Jamaa kaja na kibegi, alafu vifaa anavyovitoa kimaiki kama hiki kimoja, kimixer kidogo kama kiberiti yani. Nikasema kama yani hivi vifaa ndio ulikuwa unasema unasubiria. So hiyo radio nadhani nakumbuka Yunus alisema, Yunus Carlson akasema I think nina depression kwa sababu ya kampuni, kwa sababu can you imagine, mainstream media wana raha sana kwa sababu kwanza hujui unasikilizwa na watu wangapi, but unajua hata kama ni redio ndogo ina wasikilizaji. Lakini online radio unaona namba zinazokusikiliza. So uko hewani, kwa hiyo tulikuwa na vipindi kabisa. Uko hewani like umeandaa ma info, unapiga ngoma, alafu unaona pale zero listeners.
Zero listeners, yeah.
Can you imagine that?
Yeah.
Kwamba hapa naongea, natangaza na mizuka yangu, lakini hamna anayenisikiliza, najisikiliza mimi tu. Yani ilikuwa hardly kupata wasikilizaji 20, 30. Kwa hiyo ile kampuni miezi 6 tu tukaanza kuona tunaenda pale. Kwa hiyo ikafa. Mi nikapata bahati ya sababu nilipokuwa pale tukafungua blog yetu ilikuwa inaitwa Leotainment, mimi na Kid Boy. Kwa sababu Leotainment, kwa sababu vitu haviendi.
Leotainment,
Yani sasa huko mtu tuko idle, hakuna kinachoendelea. So nikaanzisha Leotainment. Tukawa tunaandika uchambuzi. Nakumbuka niliwahi kuandika story kali ikaenda mainstream. So mimi nilipata barua, ilikuwa ni issue ya ugomvi wa Hamibi na AY na Mwana FA. Tuli break vipi sijui, sikumbuki vizuri, but hiyo ilienda mainstream kutoka kwetu sisi. Kuna story nilifanyaga, Mwana FA ananipigia simu mimi anawaka. Vipi? No, ilikuwa sio story nzuri kwake. Lakini baadaye nilikuja kufanya kazi na FA, aliniajiri kwenye blog yake.
Sasa.
So ile Leotainment ikamfanya Nancy Sumari aione kazi yangu. So akaniita kwenye kikao nani pale Shoppers ya Mikocheni. Uweze amini yale mawenge, sijui kama naongea na Nancy pale. Sema nimependa kazi yako, so nataka nikupe nani huo una contribute Bongo 5. Wakati huo Yes, wakawa wananipa laki kwa wiki.
Ulianza kama contributor?
Wakati huo hii kampuni imekufa, mshahara miezi 3 hatujauona. Yani ni kama Mungu yani. Nancy akaniona, so akaniokoa, nilikuwa napata. So nilikuwa nafanyia kazi nyumbani baada ya wiki naenda kuchukua cheki yangu ndio tunaishi. Otherwise ingekuwa Nancy hajaniona pale, ilikuwa ni ile tunarudisha mpira kwa kipa kurudi Mwanza, kitu ambacho ni kwa wote tulikataa, kusema itakuwa ni aibu tulivyoondoka, afu wameshindwa nini, maisha yamekuwa magumu, wamefeli.
Back to square one, Yeah, kwa sababu mliondoka, afu mmerudi, hata mwaka hujamaliza.
Yes, kwa hiyo sikutaka kabisa ile. So I think na hapo ndipo nilipoingia Bongo 5, baadaye ndo akanipa offer ya kuingia kama full time, ndo ile tukaonana na wewe.
Okay. Na pale ulikaa muda pia, eh?
Yes, kuanzia 2012 mpaka 2016.
Mpaka 16.
Yeah.
4 years.
Yeah.
Sehemu nyingi umekaa muda mrefu, eh?
Yeah, RFA na Bongo 5 na RFA ndio nimekaa muda mrefu.
Bongo 5 na RFA, okay.
Yeah, katika sehemu ambayo ilibadilisha maisha yangu siwezi kusema vibaya ni Bongo 5.
Kwa nini?
Kwa sababu ile ndio iliniintroduce kwenye
Like digital content au?
Lakini pia kwenye mainstream industry ya Tanzania.
Sawa.
Sababu wasanii wote niliwahoji kupitia pale. Wote events. Au kipindi hicho kulikuwa hakuna online media nyingi.
Nyingi, Hivi nini kilifanya Bongo 5 ikatoboa?
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa sisi tu.
Kwa sababu bado hata kwa wakati ule ilikuwa ni mapema kidogo. Yeah, yani waliwahi. Ni vitu gani ambavyo walipatia yani?
Yeah, so actually mi nilileta ile professionalism kwenye entertainment. Kwa sababu uandishi ambao ulikuwepo haukuwa deep kwenye watu wengine. Kwa mfano, yani ile kuleta makala nikachambua labda ngoma, nikaleta kama ile style ya kuwa na cover magazine story, lakini unaileta kwenye blog.
Kwa maana ya kwamba mtu hata mwenye elimu akisoma anasema wow, anapata kitu, unampa vitu vya maana, package fulani.
Kwa ilikuwa packaged vizuri.
Kwa hiyo nileta ule userious kwenye stories za burudani ambazo ulikuwa unazipata zaidi kwenye story series, hard news, Mwananchi, Mtanzania, si nini. So mimi nikaleta hiyo kama nachambua ngoma au kama nachambua story ya mtu fulani, lakini iko well packaged, imeandikwa vizuri. Na hii ni kwa sababu ya background ya mimi nimesoma news.
Yes.
Unajua mimi nilipokuwa RFA nilikuwa naandaa kama editor, naandaa habari inayosomwa usiku saa 2 ama inasomwa saa 7. Like editor kabisa, full editor, na story ambazo ni hard news. Kwa ule uhariri ule nikaupeleka pale, nikawa naandika stories zimenyoka. So ikawa nafika stage watu wakawa wanasema, watangazaji, kwa mimi siwezi kuingia kwenye kipindi kama sijafungua Bongo 5. Sasa tulikuwa na ma exclusive na nini. Yeah, so nilipeleka ule serious kwenye stories za entertainment.
Sasa.
Yeah.
Sasa. And then baada ya Bongo 5, karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
So baada ya Bongo 5 ndo nikaenda Dizzim kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi, yeah.
So nilipokuwa Dizzim ndo nikaanzisha SNS.
SNS.
Yeah.
And fast forward SNS, over 200 million views. Inaweza ikawa hata zaidi hapo. Na a million point two subscribers.
Yeah.
Yeah, that must feel nice, eh?
Yeah, lakini tunatamani iwe zaidi ya hapo.
Si ndio?
Yeah.
7 good years.
Yeah.
Hongera sana. Ulidhani, so kwa sasa hivi unavyoangalia SNS, imekuwa kwa kasi ambayo ulidhania? Is it faster? Is it slower?
Iko faster kwa sababu mimi nakumbuka kuna wengi ambao niliwakuta ambao walikuwa wameniacha, unakuta mwingine ameniacha followers ama subscribers 400,000. Mimi nina 10,000 hapo, huyu namuona yule ana 400,000, lakini nimewapita. Kwa hiyo imekuwa kwa kasi kwa muda mfupi, miaka 7 kuwa na views na sababu total views tunaelekea milioni 400. Hizo ni nyingi sana, yeah. Unaona? Kwa hiyo mi naona imekuwa kwa kasi. Yeah.
So Sky, nataka tuanze kupata msasa kidogo. So katika hizi itikadi zote ambazo umepitia na umepitia sehemu nyingi na una uzoefu, yani there's nothing about you that says da, mshikaji ana bahati sana.
Yeah.
Ah, hamna bahati. Mshikaji amefanya kazi, unajua, it's well deserved. Ni changamoto gani ambayo umewahi kuipitia ambayo hutakaa uisahau?
Okay.
Yeah.
Well, so hii ni changamoto ambayo naweza kusema ndo ambayo imesababisha SNS iwepo. So nilipokuwa Bongo 5, kuna vitu vingine unafanya pia. Sababu nilikuwa Bongo 5, lakini kuna blog moja ya Kili nilikuwa na manage na vimeo vingine, au sio? Sasa nakumbuka siku moja nimeamka asubuhi na mzuka wangu na nini, nikakutana na email kutoka kwa bosi wangu, Bwana Sky uko suspended. Hey. Unajua subject inaoneka suspension, ya? Kitu gani hiki? So kusoma, so bosi wangu aligundua kwamba huyu jamaa, huyu mwana ana vimeo.
Na vimeo vingine.
Alafu hapo hivyo vimeo ni vinafanana na ninachokifanya pale.
Ni competitor,
Yes, kabisa. Leo hii mi ambaye pia nina kampuni na vijana naelewa vizuri mno. Mimi mwenyewe siwezi furahi kwa kweli kusikia kijana wangu tena anafanya kitu kingine afu kile kile.
Ni kile kile.
I won't be happy.
Anatakiwa afanye tofauti.
Yes, napenda kwamba afanye kitu changu kwa roho moja.
Yeah.
So ni kweli nikawa busted hivyo. Nikasema hapa nikajitetee vipi? So nikaquit pale pale. Nikajibu kwa nimeresign, hicho unachokisema ni kweli, na nikamwambia sababu. Sina haja ya kujieleza sana, so I think mi basi tu nifanye issues zangu. Sina kazi nyingine hapo mzee.
Ilikuja ghafla, si ndio?
Yeah, na hiyo sasa hicho kimeo ndo hicho kilienda, si mwezi wa kwanza wa pili kikaenda. Kwa hiyo nilipitia kipindi kigumu sana, sijui naenda wapi, nafanya nini. Ni kidogo nirudi redioni nianze kuomba kazi kwenye hizi media kubwa. Nakumbuka kuna media owner mmoja mkubwa sana ambaye ni mshikaji wangu sana. Nikawa na Unajua nilikuwa nimetoka hewani kwa muda mrefu sana. So passion ya kufanya digital ilikuwepo muda wote. So nikasema hii redio hii hawana blog yao. Hebu nianzishe. So nikaanzisha mwenyewe, nikalipia domain, nikalipia kila kitu. Nadhani nitumia kama 400,000 hivi. Nikaita kwa brand ya ile redio. Nikamuonesha brother, ni bana mimi nataka ninafanya, yani nilikuwa naamka alfajiri yani na zile stories zao. So mi lengo langu lilikuwa ni kwamba yes, yani content yao isipotee tu.
Kwa kudigitize the radio station,
So nairekodi, naandika interview kama wanavyofanya Instagram sasa hivi. Hizo walikuwa wafanyi. Jamaa yani kama hakuelewa ile idea sijui. Kwa hiyo unampigia apokei, unamtumia ajibu. Nikasema jamaa ndio kama hivyo amenipotezea. Kwa hiyo kile kipindi kilikuwa kigumu sana kwa sababu sikuwa na kazi ya kueleweka na nini. Lakini ndio kipindi hicho ambacho nilikuwa nafanya DSM pia kama part time, ambayo ilikuwa sio kwamba unalipwa hela ya kutosha na vitu kama hivyo. Lakini ndio nikaanzisha SNS pale. Na SNS ile nilianzisha haikuwa na lengo la kuwa kama media ilivyo sasa hivi. Nilianzisha kwa sababu nilikuwa naandika vitabu vyangu mimi. So nilikuwa navisimulia, nikaita simulizi za vitabu.
Simulizi za vitabu. Kwa hiyo haikuwa sauti na simulizi.
Ehe. No, ilikuwa simulizi za vitabu. Nikasimulia vitabu vyangu hivi. Kwa mwezi nikapata subscribers, hiyo hiyo channel ya SNS, nikapata subscribers 70 sijui. Nika give up. Nikasema huu ni upuuzi. Watu hata hawana interest ya kusikiliza vitabu vyangu. Nika give up.
Huo ni mwezi wa kwanza kabisa.
Hiyo ni sasa 2017 mwezi wa 5. Ukiangalia channel yangu imeanzishwa mwezi wa 5 2017.
2017.
So nika give up. Ilikuwa kipindi kigumu sana. So baadaye, baada ya miezi miwili nikaja nikagundua kitu. Nikasema kuna vijana wanafanya YouTube alafu wanasimulia vibaya. Yani they are not professional, sauti mbaya, story haieleweki. Mimi naweza nikafanya vizuri zaidi ya hawa. Hebu ngoja nijaribu kufanya hizi story. Uzuri unajua hizi digital bwana zina hizi platform za digital zinatunza kumbukumbu. Kwa hiyo story ya kwanza ipo na hata leo unaiona. Ina picha ya Diamond kavaa kama ziki Nigeria, ndio ilikuwa story yangu ya kwanza. Si ilikuwa inahusu nini? Nikasema acha nipige hizi. Diamond this, Zari that, Wema that. Boom. Akasema kumbe ndo wanapenda hizi. Kwa sababu uzuri unajua jinsi ambavyo YouTube algorithms zinavyofanya kazi.
Yeah.
Trending topics zina recommend zingine.
Zinakuwa recommended.
Yani kwa hiyo hata kama mtu hakujui ataona story yako, huyu jamaa ni nani?
Yeah, itafuata.
Kwa walipenda na wengi walikuwa hawanijui. Yani bwana huyu jamaa mbona mkali sana, na sauti nzuri, ana story kali, ana so wakapenda yani usimuliaji na nini nini. So ikaanza hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile email ni moja kati ya emails ambazo naziheshimu sana mpaka kesho. Because otherwise mimi nawaambiaga watu kwamba mimi nisingeweza kujiajiri pasipo kutokea problem. Mimi na hakika kwamba ni ngumu sana mtu kuacha mshahara anaolipwa ajiajiri. Yani kuacha deliberately kwamba naacha milioni 2.5 naolipwa nifungue kampuni yangu.
Ni ngumu.
Naamini wengi wameanzisha makampuni kwa sababu alifukuzwa ama aliyumba, alifanya. Mimi mwenyewe nasema sikuwa na huo moyo wa kusema niache niweze kujiajiri. Kwa hiyo nasema ilikuwa ni makusudi ile email iandikwe, na mpaka leo naiheshimu na aliyeiandika na muheshimu sana.
Yeah, changamoto zinajenga wajasiriamali.
Yeah, absolutely.
Sky, kwa hiyo sasa nini kilikufanya usi give up?
Yeah. Kwa sababu sikuwa na kitu kingine cha kufanya. Yani
At least you're honest, eh?
whether yani kwa sababu usipofanya vitu haviendi, inabidi ukomae.
Yeah. Inabidi ukomae.
Passion by the way.
Yeah.
Kwa sababu huwa nasema kwamba mimi ninavyokuwa naandaa story, kwa mfano story kali, unajua na enjoy, nafurahi kwamba wow, yani nawapa kitu kizuri ya watu wangu leo. So nafurahi ile process ya kutengeneza content. Sio kazi, yani na enjoy. Naweza kawa nimekaa kwenye TV naangalia series nasema da, yani nimekaa masaa 4 hapa, si nitakuwa niwe kwenye nani hapa napiga content. Kwa hiyo passion, napenda hiki ninachokifanya, naweza kufanya muda wowote. Kwa hiyo nadhani hiyo, yani kwa sababu sikuwa na kitu cha kufanya, inabidi nikomae hapo, na vile vile niko passionate.
Kwa maana hiyo pia na mimi nakubaliana na wewe, siipingi kwamba saa zingine kuwa na plan B is not a good idea.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah. Yeah. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia
Yeah.
Wacha nijitumie mimi kama mfano. Nina washikaji ambao tulianza pamoja kufanya mziki kwa namna ambayo no, yani we had the same vision, the same dreams, we used to listen to the same kind of music. Lakini mi nilikuwa na plan B ya shule, kwa sababu nilikuwa na plan kama B, C, D na shule na ujasiriamali, nina work experience, and then nina the music.
Nyingi yani.
Na sio wote, lakini kuna wawili watatu, kwa sababu hawana plan B, wametoboa kinoma.
Sasa hivi wako mbali yani.
Yani wametoboa kinoma. And it's not like a good thing to say or a bad thing to say, but the reality is saa zingine the plan B is a distraction.
Kweli kabisa.
Kwa sababu kwa mfano sasa, aya, kwa mfano unafanya kitu fulani afu hakiendi vile unavyotaka kiende, afu si kuna kingine unamtema, unaendelea naye.
Unaachana nacho, unaenda.
Lakini kama huna cha kutema, kwa sababu ukitema unafanya nini? Lakini sasa kipindi kile umeachana na Bongo 5, zile mishe za pembeni zilikuwa zinaendelea?
No, zilikatika nyingi zilisha.
Okay.
Yeah, kwa sababu nilikuja kupata nyingine tena ambayo ilikuwa ni part time ya platform inaitwa Afripods. Lakini yenyewe ilibidi niache kwa sababu ilikuwa na matarajio mengi sana. Alafu nilikuwa naona kwamba hii kitu kuja kuiva, ianze kuingiza hela itachukua miaka mingi sana, kwa sababu platform ya podcast bado mpaka sasa hivi tunazungumza bado watu hawaelewi. Yaani unaweza ukakuta hata na mtangazaji mkubwa ukamwambia podcast nini, hajui. Anajua kwamba kuna kitu anakiona, anaiona Drink Champs, anaona kina wote hao, lakini hajui hii inaitwa podcast. So ile elimu ni ndogo bado. So nikaona kwamba well, so matarajio ya hii platform ni kwamba mnanilipa hii hela, baadaye nilete matangazo. Lakini numbers ziko chini, yani kuweza kumridhisha advertiser aweke hela yake, wakati kuweza kupata podcast ambayo inapata hata wasikilizaji 1,000 ni shughuli, hai make sense. Kwa hiyo niliachana nayo, nikabaki na kipindi hicho nikabaki na ya Dizzim peke yake. So ikabidi nikomae na SNS, na yenyewe actually haikuwa rahisi. Ya, niliwahi kuingia kwenye partnership fulani hivi ambayo ilinipa depression ya hatari sana.
Pole.
Noma. Noma sana. Tena kipindi hicho na tulikuwa tunakutana sana kwa Zena.
Nakumbuka, nakumbuka sana.
Yeah, ofisi fulani, gorofa zuri nini, unajua eh?
Nakumbuka, nakumbuka.
But hicho ndio kwa kipindi kigumu. Kwa wengine nje walikuwa wanaona SNS nimefika kwenye peak. Ofisi kali. Ukienda pale kuna reception, kuna nini, kuna water suspenser, TV ya flat iko pale, picha za waheshimiwa ziko pale, lakini ndani ilikuwa inatuuma, inatuua yani. So ilikuwa kipindi kigumu sana hicho.
Lakini kwa nini ilikuwa inaua? Yani nini kilikuwa kinapelea hapo?
Ni kwa sababu ni kampuni ndo hii hii ndogo. Imagine 2018, 2019. Hamna matangazo, mnategemea Google Ads revenue ambayo ni ndogo na yenyewe inahitaji views nyingi kuweza kupata. Wafanyakazi walikuwa kama 25 sijui.
Ulikuwa na wafanyakazi 25?
Yeah, kwa sababu partner wangu alikuwa na hajui hii biashara. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba mbwembwe, ofisi, gorofa na hivyo vitu hivyo, lakini hela haingii, unapoteza muda. Mimi nakumbuka saa 11 kasoro, saa 12 kasoro nimewalala nyumbani, mama mwenye nyumba ile ofisi kanifuata. Naamka na mawenge, mama, baba, hela yangu vipi? Ndio ilikuwa maisha hayo yani. Rent haujui utalipa lini, vijana wale huwezi walipa. Kuna muda nilikuwa nakaa tu ofisini nalala yani. Bosi, waje unaitwa bosi, unajua hamna kitu kibaya kama kuitwa bosi afu hela huna.
Hamna jina baya kama bosi.
Nauli, huyu anataka. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kibaya sana, kwa sababu pia partner wangu aliniaminisha na hela, kumbe hela hana.
Au inawezekana fikra ilikuwa kwamba tunafanya media house and not a digital media house. Kwa sababu nadhani ukishafikiria digital kuna vitu fulani lazima uvifikiria tofauti.
Ni kweli. So mtu anafikiria kwenye mipango ya kwanza, kwa mwezi tukipata milioni 20, 50 ngapi, unaongea digital 50, huwezi ipate kirahisi. Hizo ni figures za mainstream na bado watu wana struggle vile vile. Na kwa hiyo hakuwa anaijua hiyo biashara. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi fulani kigumu sana. Katika kipindi ambacho ningeweza ku give up, Ndio kilikuwa ni hicho. Kwa sababu mimi nilikuwa napotea, sababu kiakili sikuwa sawa, nilikuwa na stress balaa. Unaamka asubuhi kama umepigwa ulivyochoka. Yaani unajua mwili, akili unajua inaendesha mwili. So ilikuwa very stressful. Nakumbuka tulipo split, alikosea kitu kimoja tu. Ah, basi kama hivi nani kila sema afadhali. Mama nikampigia simu mke wangu, mama njoo tuchukue vyetu. Nikachukua kikamera changu na vitu chache nilivyokuwa navyo nikamwachia nyumba. Natembea barabarani hivi najihisi kama vile ni mwepesi, niko huru. Yani unaiona dunia katika jicho la tofauti kama nilivyokuwa siku moja iliyopita, tofauti nilivyokuwa naiona ilivyokuwa siku zilizopita. Kwa hiyo tukarudi, tukawa nafanyia kazi sebuleni, mimi ofisini. Hakuna ofisi, mzigo unapigiwa sebuleni. Wale vijana wavumilivu sana wale. Wamevumilia na mimi nafanya kazi nani sebuleni pale. Uzuri, kitu ambacho watu wanatakiwa wajifunze kuhusu digital media, watu hawajali wanachokiona as long as mnawapa content zao, kwa sababu sisi msingi wa content ni simulizi na sauti za kusimulia, bla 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 bla, watu washazoea, hawataki yani walikuwa hawana hata muda wa kusema Sky, kuna ile studio ilikuwa na mic za Rode hatuzioni. Hamna aliyeuliza hivyo, hakuna hata mmoja aliyeuliza. Kuna ile studio ilikuwa na background ya orange, mbona hatuoni siku hizi? Nobody cared.
Nobody cared, yeah.
Unaona?
It's about the content kimsingi.
Kwa hiyo it's about the content. Kwa hiyo baadaye tukasimama tukapata ofisi yetu ile uliyoiona, karudi hapa. Lakini hicho ndio kilikuwa kipindi kigumu sana. Kama yani kile ndio kilikuwa kipindi ambacho ningefungasha na nikarudi kuajiriwa. Sasa niliomba kazi BBC by the way. Nilienda mpaka interview ila sikupata. Mimi bado nina mkosi na BBC.
Itakuja kwako, itakuja.
Na mkosi sijui bwana, inabidi Hisia uniazime hicho Kiingereza chako bwana.
Labda inabidi wenyewe waje.
Sasa mimi Kiingereza bwana ninababaika sana.
Haina noma, tukuandikia emails. Oya, ila yeah.
2 times BBC nakosa kazi mzee.
Only two.
Yeah.
Mimi nimekosa kama 20 hivi. Lakini of course mi siombi kazi, naomba kutenda.
Kwa mimi Okay. Hiyo ni tofauti. Unapokuwa unaomba kazi uko desperate sana. I was so desperate. Yaani kile kipindi ningerudi kwenye ajira.
Okay.
Nikakosa. Jamaa akaninyima kazi bwana. Bwana, bahati mbaya ni kwamba hujapita si nini, nikasema mara ya pili hii. Sema sina bahati na hii shirika.
Yeah. Sio kwamba wao ndo hawana bahati na wewe.
Yeah, actually, yeah, kwa sababu nakumbuka absolutely.
Because you're the one who adds value. Yeah, wao wanalipa tu.
Sasa hivi labda unaweza ukahisi hivyo.
Yeah.
Unajua kuomba waga kuna dalili ya mtu desperation fulani.
Yeah.
Yani kuna raha fulani mtu akiona value yako akasema Sky, naomba kae kitengo hiki hapa nani. So I think hiyo value sasa hivi ipo.
Yeah.
Yeah.
If you looking back, pale changamoto ilikuwa business model au the partnership?
Ilikuwa ni business model kuleta na ile style ambayo tulitaka kuifanya, kwa sababu tulikuwa tunataka kuoperate kama kampuni kubwa kati sio, imagine wafanyakazi 25.
Wakati sio.
Nilikuwa nakaa pale nje, so tulitengeneza utaratibu wa at least vijana wale pale hamwalipi sasa, si hata chakula mwape. Walipokuwa wanakuja nje nasema hao wote hawa, hao wote wananitegemea mimi, unajua. Kwa sababu yeye alikuwa mjanja, haji ofisini anakuacha wewe hapo deal nao. Unaona? Kwa hiyo I see, very stressful. Mimi nasemaga sometimes unaweza ukaona mtu ana ofisi kali, ana magari, branding nini, hujui anachokipitia.
Hujui anachokipitia.
Na mwingine ofisi hata yuko tu kwenye kigeto chake, but huyu yuko happy kweli kweli. Sababu ile hela ndogo anaipata ni manage vizuri, vitu vinaenda.
Anaimudu, vitu vinaenda.
Yeah, so ilikuwa ni tulijiweka kwenye position ambayo tukustahili kuwa. Yeah.
So kwa mfano kwa mtu ambaye anapitia changamoto ambayo ana self doubt ya kutosha yani na anataka ku give up, what can you tell them?
Yeah. No, so mimi kilichonisaidia ni kwamba siku give up kufanya hiki ninachokifanya. Yaani nilikomaa hiki hiki, nipate nisipate, mimi na produce content. Whether ninapata views, whether watu wananijua, hawanijui. Kwa hiyo kwa sababu naamini kwamba watu wengi waliofanikiwa ni kwa sababu wamekifanya hicho kitu Kwa muda mrefu. Bakhresa kwa mfano, biashara yake imefanikiwa kwa sababu anafanya biashara kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia watu wote ni ile consistency.
Huwezi shindana na muda.
Huwezi shindana na muda. Kwa hiyo mtu amegain ile experience kwa muda mrefu na ile kuaminika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile watu wakiona SNS wanaikubali kwa sababu tumeweza kufanya kitu kile kile kwa ubora kwa muda mrefu, mpaka watu wanakupa tiki kwamba wewe jamani noma. Kama ni mchekeshaji umefanya kwa muda mrefu the same thing. Joti kwa mfano, Joti hajafanya kitu kingine zaidi ya kuigiza na kuchekesha kwa muda mrefu, kapewa green light kwa sababu hiyo. Diamond ameimba kwa muda mrefu. Kwa hiyo wengi ukiangalia background zao ni kwamba wamefanikiwa kwa sababu wamefanya hicho kitu, wamebobea, wamekuwa mbobezi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kama unanisikiza sasa hivi na unafanya kitu hicho na unakipenda, endelea kukifanya kwa sababu unajenga experience na unaaminika. Don't stop. Ukiacha, ukianza kushika hiki, unashika hiki, wewe unakuwa nani sasa? Unaona? Specialization muhimu. Kwa mfano, watu wanajua kabisa kuna tukio kubwa la michezo limetokea, hawezi kuja kwa Sky hata siku moja.
Yeah. Kwa sababu wanapofikiria michezo hawamfikiri Sky.
Sio mimi, mimi sipo huko kabisa.
Wanafikiria mtu mwingine.
Lakini wamesikia jambo kubwa ambalo limekuwa very controversial. Grammy ya kwanza Tanzania imetajwa, au ile yenyewe kabisa. Sema nataka nisikie Sky anasemaje. Watakuja kuangalia kwangu kwa sababu lazima nitadili nayo. Hilo ndio area yangu. So consistency na kukomalia hicho unachokifanya ni ngumu wakati mwingine, lakini I'm telling you, wengi ambao mimi nimeona wamekomalia kufanya kile kile, leo hii inawalipa.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. It's very nice. Kuna siku, kuna juzi kati tu tulikuwa tuna mgeni mwingine, akatukumbusha kwamba inachukua masaa 10,000 kuwa master kwenye kitu chochote. 10,000 hours mzee, ni miaka na miaka na miaka.
Damn.
Kwa hiyo yeah, nakubaliana na wewe. Sky, naomba nikuulize swali. Mimi sasa hivi naishi kwenye ulimwengu wa marketing. Marketing, communication, campaigns. Natengeneza content sio kama wewe. Natengeneza content zaidi kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe fulani. Katika huu uwasilishaji nawasilisha ili either mtu anunue kitu au mtu akifikirie kitu kwa jicho la tofauti au achukue hatua ya tofauti. Kwa mfano kama alikuwa anampiga mke wake, aache kumpiga mke wake, amuulize kwanza swali. Kama, yeah, so change your behavior, buy something or change the perception. Ambako huko huko ndo kunaingia na positioning. Na kwenye huu ulimwengu wetu, watu wengi sana wanaongelea content, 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 content. But the truth of the matter is the real true content creators are people like you. Yeah? We are marketers. Content is the means to market something. You are actually a content creator. And then kitu kingine ni kwamba nikinarrow down zaidi kwenye area of specialization, tunaishi zaidi kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia attention iko wapi na tunaweza tukatumia mbinu gani tofauti ili kutumia huu ulimwengu wa kidijitali, kwa sababu ni mkubwa sana yani. Unajua, it can be e-commerce, it could be websites, it could be YouTube, it could be Facebook, Instagram, it could be WhatsApp, all of that. So swali langu haswa ni nini? Swali langu ni kwanza, what do you think is the power of digital? As somebody who kwanza amefanya kwa muda more than 10 years na umeanza kabla hata haijawa kiivo na imekuwa kiivo. Alafu pili, watu ambao tunafikiria matumizi ya content kwa ajili ya kuinfluence maamuzi ya watu wengine, tuifikiriaje kitofauti? Kwa sababu wewe uzuri wako is, in my opinion, is you're not making content to sell, you're making content for the sake of content. And I think that's very powerful. Yeah. Ndio maana mimi nikija kwako nakujaga na matangazo, mwanangu, tunapush hii simu.
Sawa sawa.
Tunafanya, naambia, "Hisia tutafanya hivi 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 hapo fresh, shilingi ngapi? Ah, ongeza bwana kidogo." Yeah, lakini wewe bila mimi bado unatengeneza content. Au bila watu kama mimi, si ndio?
Lazima nitaendelea kufanya.
Yes. So what is the power of digital in terms of content and communication? Tunafikia watu kiasi gani? Na kwa mfano mtu ambaye umefanya Traditional na digital. Unaipimaje hiyo?
I say numbers za, I think hiki ni kitu ambacho pia hata makampuni ya utangazaji, advertisers wa biashara hawajajua power hii ambayo digital inayo. Numbers ni crazy, na si tu mjini. Unajua tunaweza kuwa tumekaa hapa na hisi kwamba wanaofuatilia hizi content zetu ni watu wa mjini peke yake. Mimi kuna mtu mmoja alinipa case study ambayo ilinishangaza. Kuna msanii anaitwa Bestnaso. So Bestnaso ni maarufu sana kwa show za interior, Chaka to Chaka King, Falme. Anaambia Sky, yani you have no idea SNS inavyotazamwa katika maeneo ambayo huwezi tarajia. Sasa mimi kwenye loji zote ambazo huwa nalala nasikia sauti yako. Somewhere tu pale unasikia Sky anamhoji mtu. Anasema huwaga nashangaa sana. Kwa hiyo tunaenda mbali sana. Yaani tunaenda ambako watu wengi hawajui kwamba tunakwenda. So watu wanahisi labda hizi si tunaangaliwa na watu wa mjini wenye ma iPhones na simu kalikali. Hata vijijini vile vile ambako labda wanafikiria ndo radio peke yake ina penetrate, kwa sababu penetration ya internet inazidi kupanuka zaidi.
Inazidi kupanuka na simu zimepungua bei.
Na yes, na huwezi amini kwa sababu hiki ni kitu kigeni kwa watu wengine, simu inakuwa ina excitement zaidi kwao kuona video, kuona nini. Kwa hiyo wana consume sana sababu ni kitu kigeni. Kwa hiyo numbers ni kubwa sana both locally pamoja na internationally kwa sisi wenyewe. Kwa mfano kama mimi, mi naweza nikaweka story saa 8 usiku, ndani ya nusu saa kama story kali, unashangaa comments 100 zishafika saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Kwa sababu yani kuna watu Bongo hawalali, lakini pia kwa sababu tunaangaliwa dunia nzima. Kuna Wamarekani, watu wanaokaa Marekani na nini, unaona. Kwa hiyo numbers zinakwenda. Kwa hiyo so, ukifikiria kwamba tunafikia watu, tunapata views milioni 8 kwa mwezi, hao ni watu wengi sana. Ni wengi sana hao, unaona. Kwa hiyo nadhani pia iwe ni toe wito pia kwa makampuni kwamba milioni 8 kwa mwezi umefikia watu wengi sana hao.
Milioni 8 kwa mwezi.
Nakumbuka niwahi kupewa kampeni na Vodacom, wakanipa nani target ya milioni 6. Nikasema kama miezi miwili milioni 6 kwetu ni ndogo sana, ikawapa nikawa 3 zaidi, unaona. Kwa hiyo numbers ni kubwa na tunawafikia tena ni very fast. Yani ni ukiweka story kali hizi zetu pendwa, ndani ya muda mfupi sana tayari watu wameshaanza ku engage pale, ishaenda ishafika mbali, ishasambaziana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's crazy.
So kwa mtu ambaye ameishi kote sasa, huku au huku, yani faida za traditional content, sababu sitaki kusema tu radio au TV, yani content kwa ujumla, faida za huku ni nini na faida za huku ni nini, na je, kuna sehemu ya kukutana katikati?
Yeah. Sasa hivi ukiangalia hata radio stations nyingi pia zimejiboresha kwenye upande wa digital. Kuna wengine wanaruka YouTube live, kuna wengine kwa sababu wanaona huo umuhimu. Unaona. So faida ya radio ni kwamba inaweza kawa ni faida na hasara. Hakuna yale majibu ya moja kwa moja kwamba umezingua, mtu anakucrush hapa hivi. Sisi ukiweka story kuna ule ushabiki kwa mfano, kwa hiyo unapata hiyo reaction moja kwa moja, mtu kaikubali story, hajaipenda ama ni amefurahi. Kwa hiyo sisi tunapata zile reactions za haraka haraka za pale pale instantly. Huku kwingine ni kubashiri zaidi. Yani hata kama ukitaka, yes, yani kwamba huwezi jua watu wangapi wanasikiza radio yako muda huu.
Una testi.
But ni rahisi zaidi kwetu sisi kupima based on kuona views, engagement unaona pale.
Kuna real time data.
Yes. I think wewe unakutana nayo hiyo pia kwamba ni rahisi zaidi kumwambia advertisers kwamba yes, hili tangazo limewafikia watu fulani, kama umezingua inaonekana.
Kujustify, Inaonekana.
Lakini huko kwenye mainstream media bado kuna kule kucook sana data na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado radio ina power kwa sababu kusikiliza kwake ni bure, hautumii gharama yoyote. Lakini kiukweli fact kwamba media digital zimekuwa zinapeleka habari haraka, imebidi waweze kujiboresha zaidi kwa sababu otherwise tulikuwa tunawapa stress kubwa sana. Sababu sisi tunakuwa ajali imetokea saa 2, muda huo wote ushapandisha, wewe una habari yako saa 2 usiku, kuna kitu gani kipya utanipa mimi zaidi ya kuniambia waliokufa ni 10, the 5 W's plus H zile za journalism zile nishazijua. Shajua ajali imetokea saa ngapi, sababu nini, waliokufa ni kina nani. Wewe TV station unakuja kunipa hiyo habari saa 2, kitu gani kipi unanipa mimi? So lazima wadili na the how and why zaidi, yani kupata maelezo na analysis ya kutosha. Kwa hiyo ni uzuri kwamba tayari pia hizi mainstream media zimeembrace kwa ukubwa sana nani digital, na ukiangalia mainstream zingine zinafanya vizuri sana pia. Mfano kama Wasafi wanaongoza mara nyingi, wanafanya vizuri. ITV ukiangalia sasa hivi sio kama ile ya zamani.
Yes.
East Africa Radio walikuwa wako Instagram, siku hizi wako huko, wako nani, wanapambana. Yeah, kwa hiyo wameconverge sasa hivi tuko nao hivi pamoja.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanakuja kwa Sky na wanakuletea matangazo, unaweza ukawashauri nini kabla hawajakuletea matangazo tena? Kwa sababu najua mara nyingi format inafanana. Yaani mtu anakuwa anafikiria tu, mshikaji ana numbers, mshikaji ana content aina fulani, sisi tunapush hichi tumpe. Je, kuna namna ambayo wao wanaweza wakaboresha au wakajiongeza au tukajiongeza, na mimi niko kwenye hilo kundi, kwenye namna ambayo tunakupa hayo matangazo ili yaende kama vile content inavyoenda? Kuna shule yote hapo?
I think kwanza hii kwenye pricing, yani jinsi ambavyo nyinyi mnavyotuchukuliaga, yani ile kama ni keki, eh? Na actually inawezekana numbers tunawazidi. Mainstream media inaweza kawa umempa milioni 50 kwa the same campaign, lakini mimi ni hardly kunipa milioni 3. Why? Ni kwa sababu bado wengi hawaamini. Actually, wewe najua kwa sababu unaishi kwenye huu ulimwengu, unajua hiyo fact kwamba namba zipo na watazamaji wapo. Kwa hiyo kikubwa kwa wale ambao bado wana mitazamo ile ya kizamani kwamba kuna namna tu fulani ya watu tunawafikia. Mimi naendaga Kitunda huko nakutana na dereva bodaboda na kujua Sky, sema mimi ni shabiki yako mkubwa bodaboda, anaangalia na maana yake ana access na content ambayo naiweka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunawezekana tuna the same power kama walionayo mainstream media. Kwa hiyo hata tunapokuwa tuna negotiate, kwa sababu msipotu empower sisi kwa kutulipa vizuri hatuwezi kugrow. Tunahitaji pia kuwa na studio kali, tunahitaji kuwa na mwonekano wa tofauti na vitu kama hivyo. Lakini kama ndio hivyo kwamba mainstream media campaign ile ile milioni 50, lakini kwenye online media milioni 2 ya kubembeleza, hatuwezi kufika popote. Lakini the truth is tunawafikia watu wengi na actually sometimes hata wale wale mnaohisi kwamba sio, unajua kuna ile mentality kwamba kuna aina ya audience fulani ambao hazina simu, hazina nini, lakini kuna watu aina hiyo ambao pia ambao marketers wengi wanadhani hatuwafikii, tunawafikia wa kijijini kabisa. Kwa hiyo nadhani hiyo mentality ya kuhisi kwamba kuna kundi fulani tu la watu wa mjini ambao sisi tunawafikia na ambao sio wanunuzi, wanasema kwamba unajua kishua hao na nini hawawezi kununua vocha ya 500 na vitu kama hivyo. Hiyo haipo sasa hivi.
Kwa hiyo nani anaye dictate price?
Anaye dictate price I think ni wao wenyewe makampuni, wanunuaji wao ndio wanaamua, kwa sababu bado hawajapata hiyo huu halisia wa power ambao mainstream nini digital media inayo sasa hivi.
Kwa hiyo ni wanunuaji. Okay. Lakini inakuwaje sasa kuna watu wengine, yani utofauti wa bei kwenye huo huo ulimwengu saa zingine ni mkubwa kinoma. Yani
Yeah. So yeah, inategemea SNS na mtu mwingine hatuwezi kubargain bei moja, kwa sababu actually tunaangalia in terms of numbers pia, and hilo ndo kosa pia ambalo watu wanalo, wanalijua.
anaangalia numbers.
So mtu anaweza kahisi kwamba huyu channel yake ya YouTube ina subscribers milioni 3, kwamba hao milioni 3 wote ndo wanaangalia. No, doesn't work like that. Yani kuna mtu anaweza akawa ana followers 100,000 alafu amepata story exclusive ikaenda kwa watu milioni 5, kushangaa na 5 million views. Unajiuliza mbona ana 100,000 alafu amepata views zaidi ya ambao subscribers nao. So iko tofauti. Kuna recommendation, kuna content ambazo zinarekomendiwa kwa sababu ya uzuri wake, na unaweza ukakuta mtu ana followers milioni 4 au subscribers, lakini unakushangaa story na views 1,000, 2,000.
So kwa nini usicharge kwa views then? Won't you make more money?
Absolutely, ndivyo inavyotakiwa iwe. Yani inatakiwa tuongee kwamba okay, una reach Video zako zinawafikia watu wangapi zaidi, unaona? Kwa sababu hata kwenye ile ranking unakuta sisi tunakuwa tunapata numbers nyingi zaidi kuliko watu ambao wana subscribers wengi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na watu wengi zaidi wanaomfollow haimaanishi wote wanaangalia content inayowekwa. Watu wanachagua cha kuangalia. Yeah, so I think pia hiyo pricing iangaliwe zaidi katika unawafikia watu gani, watu wangapi, kuliko kujudge kwamba huyu ana subscribers milioni 4, basi tumpe milioni 10, huyu tumpe milioni 1 sababu ana subscribers wachache.
Sasa kwa nini wewe huweki hiyo pricing? Yaani ndio hicho sijaelewa bado.
Kwamba
Kwa nini wewe huweki hiyo pricing? Kwamba sikia, badala ya kunilipa milioni 2 au milioni 3, mimi kwa kila mimi sikia, I'm just saying, yani mimi ni Sky.
sasa wewe
Mimi sio Sky. Mimi ni mwakilishi wa SNS. Ehe. Nasema hivi, badala ya kunilipa milioni 2, 3, hata 5, mimi kwa kila buku nipe $1 tu. Kwa hiyo nikikuletea Sky, tumefanya campaign moja, nakumbuka tulifanya 12 million views. 10 days. And it's not even 2 weeks. 10 days. We did 12 million views. Si ndio? 12 million kwa buku is $12,000. Haukulipwa $12,000. Hata YouTube isingekulipa $12,000.
Kabisa.
Lakini cost per 1,000 impressions ambao ni buku $1. Hiyo price huwezi kupewa na mnunuaji. Hiyo price unaitoa wewe au?
So unaweza ukaitoa hiyo price, lakini unajua hii ni biashara. Huyu amekuja anakupa hiyo biashara. So wewe unaweza kuwa umejipanga na hizo hesabu zako unavyozijua wewe. Lakini akwambia mimi siwezi nikakulipa hiyo. Mimi kampeni yangu bana nina hii hapa milioni 2, utaki unaacha.
Kwa nini asiwezi? Wewe umesema hapa sasa hivi. Samahani lakini nakuchallenge sasa.
Ah, no worries, no worries, no worries.
Wewe umenipa mfano wa jinsi gani ilivyo rahisi kwako. Kwa sababu nyingi, uzoefu, wingi, quality, variety, unajua audience yako. Umenipa mfano wa, kwa mfano mtu anakupa target fulani ambayo ni nyepesi sana, lakini ni kubwa kwake yeye, kwa sababu kweli 6 million is a lot. Si ndio? Kwa sababu unajua it's 6 million individual people. That's crazy. Afu una uhakika kwamba ni 6 million. Kitu ambacho labda unaweza kuwa huna hakika nacho ni ameangalia kwa kiasi gani, lakini una uhakika, unajua eh? 6 million devices, IP addresses, unique IP addresses. So yeye akaja kwako na hicho, afu ukampata 3 times. Because what happens is ukimpa 3 times, you've gone over and above. Ambayo ni poa. It doesn't change your pricing. It also doesn't change the offer. Imagine if the offer was, my target is 6 million. And unasema, sawa, ili nikupe 6 million, kwa kila buku, nipe dola hii.
Ngoja.
Kwa 6 million, hizo ni sifuri ngapi? Nipe $6,000. Au, si una milioni 3? Si ndio? Milioni 3 kwa dola, dola imebadilika. Sema milioni 2.5. Kwa milioni 2.5 ni kama dola buku. Si una milioni 2.5? Milioni 2.5 mimi nitakupa dola buku. Sorry, milioni 2.5 mimi nitakupa views milioni 2.5 kwa buku. Si ndo budget yake? Why can't you do that? Because what I'm saying is it's close to, that's risky ground. But what I'm saying is the manufacturer of the product, sure, kuna mazingira ambayo ni magumu kama wakulima. Mkulima analima, kuna middleman, kuna soko. Lakini kuna a power of the manufacturer to be able to dictate the price and be influenced by the market. Influenced by the market. But you're telling me your price is dictated by the market. Wakati at the same time, you're telling me that it's about the content, not the numbers. Kwa sababu subscribers sio viewers. Si ndio? Kwa ndio maana unaweza kukuta mtu Twitter ana followers 2,800, afu kitu chake Kikaenda viral.
Kikaenda viral.
Na huu kwenda kwa kiviral inamaanisha nini? Kimeenda viral kwa sababu the content ilipendwa, algorithm ina support vitu vilivyopendwa. So kwa nini msifanye value based compensation?
Sasa unaona hicho unachokisema, Kwamba structure ya pricing kwenye digital media haiko clear.
So Sky, kwani who dictates the price?
I think kwa sababu kwa mfano kama media si inakuwaga ina bei yake yenyewe, kwamba tuna rate card yetu kwamba sisi bana, kwa kazi hii hapa milioni 2, milioni 1.
Ina rate card, eh.
So wewe unakuwa ushajiandaa na price tag yako. Kuja kampuni anaulizia nani yako, analia, anataka umpunguzie, ama mwingine ndo hivyo harudi. Kwa hiyo inaanza kuwa ni majadiliano kuanzia hapo, lakini sisi tunakuwa tunajua kabisa tunachaji kwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunakuwa tumesha detect hiyo price yetu kwamba sisi tunachaji kiasi hiki, na sio kwamba hicho hicho ambacho umekiweka ndo utalipwa. Yeah, mwingine atakushusha nusu, mwingine anaweza akakubali hiyo hiyo, au mwingine harudi tena baada ya hapo.
Si ni biashara.
Kwa hiyo shida tu ni kwamba hata hizo price ambazo tumeziweka ni kutokana na uhalisia wa jinsi ambavyo watu wanaridhia kuzikubali hizo price, au sio?
Watu wanaichukulia. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiweka price kama za mainstream media ndio unapotea kabisa.
Kwa changamoto.
Kwa hiyo tulishajijua sisi tuko kwenye position gani. Kwa hiyo tunakaa hapo hapo, lakini I wish tungeweza kuwa tunapata tungekuwa na price tag za at least hata mara tatu ya kile ambacho tunakichaji so far.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Kwa hiyo kwa mfano mtu akitaka nusu, hapewi nusu pia?
Nusu kwa maana ya kumshushia nusu nzima.
Mi nimekuja kwako, nimesema, sorry, nimeuliza kitu fulani ni shilingi ngapi? Ukaniambia hicho kitu ni
200,000.
milioni 10.
Okay.
Wewe ni Sky bwana. Ukaniambia hichi kitu ni milioni 10. Nikamwambia Sky. Nikakwambia Sky, sawa, mimi na milioni 5. Nisaidie. Afu ukaniambia bwana, Hisia, fanya basi milioni 8. Kwa sababu at least hapo na cover gharama zangu, alafu nitaweza kuwasha AC nini nini nini. Nisije kaonekana nafanya kazi afu narudi nyumbani kwa mke wangu afu anielewe wakati anajua tayari tushaanza kufanya biashara. Alafu bado nikarudi nikamwambia bwana, bro, nina 5. Unanipa thamani ya 10 au unanipa thamani ya 5?
Yeah, na, as long as tumekubaliana, umeniomba na tumeelewana, hata kwa ile nusu ambayo tumekubaliana, nitakupa vile vile ambavyo ningekupa kwa bei kamili.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu sasa
Kwa sababu nimekubali, umelia kwamba huu ndio uwezo wako wewe. Kwa hiyo kwa sababu na wewe tunataka kumaintain ile biashara na uhusiano, nakupa hiyo. Siwezi nikakufanyia nusu kwa sababu umenipa nusu. So nakupa vile vile.
Kwa hiyo basi kwa mantiki hiyo, njia mbadala, the other side of the coin is inaweza ikawa badala ya milioni 10, bukubuku, kwa sababu wewe una economies of scale. Sababu haijalishi, na ikiwa bukubuku, buku sekunde 15. Kwa hiyo nikiwa na content ya, ukisitaki kufanya content yangu ya matangazo tu, lakini nikiwa na content ya dakika 15, afu buku ni sekunde 15, nikiuza sekunde kiasi fulani, si bado I can do that? Kwa sababu sidhani kama una matangazo ya mfanyabiashara mdogo sana, ni katikati kwenda juu. Hilo je, linaweza kawa wazo mbadala? Kwa sababu at the end of the day haijalishi tangazo lipo au halipo, content itatengenezwa. Gharama ya production ni ile ile, team ni ile ile. Inamaanisha nini? Wewe una economies of scale, halafu wewe watu wanaokufuatilia wewe ni wale wale. Na wanazidi kuongezeka wenye interest zinazofanana. So maybe instead of having price rates za 10, 20, 30, 40, 50 million, how about ukawa na rates za 100,000, sorry, 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, alafu 500,000 kwa muda mfupi kwa watu wengi. Sababu kwa mantiki hiyo, because ukifanya hivyo then you will still eventually make more money.
It's a good idea. Yeah. Hiyo zaidi ya kwa sababu utakuwa na matangazo mengi ya watu wanaweza kuafford kuliko kuwa na mmoja ambaye unaweza usimpate.
analia. Yes.
Yeah, ambaye una, yeah. It's a good idea. Idea nzuri.
Nipe 5. Yeah, tunazifanya hizo actually. Yeah, hasa kwenye Instagram. Yeah, tuna hizo ndogo ndogo zinatuweka sana, uweze amini.
Ndogo ndogo.
Uwe na laki, kwa sababu nikikataa laki, sababu nataka 200,000, ninapoteza nini? Unaona? Kwa hiyo hizo, hicho unachokisema actually tunakifanya sana Instagram, na ndo wanatusaidia kulipa bills, umeme, na vitu vidogo vidogo, nauli vijana kwenda kwenye events na nini.
So,
Na hizo ni muhimu sana kwetu kwa biashara kama yetu sisi. Yeah.
Yeah. So nadhani kwa nini kwa mfano ukiangalia kwenye upande labda ukiangalia kama influencer marketing, eh? Unadhani kwa nini kunaweza kuwa kuna influencers wawili ambao wanakaribiana na wanalingana in terms of reach na numbers zile zinazoangaliwa zaidi, lakini huyu analipwa $5,000, huyu analipwa milioni 1? Unadhani ni nini ambacho kinaweza kuwa kinachangia? Maana wote wanatengeneza content, wote wana mashabiki. Saa zingine unaweza kuta wote fani yao ni hiyo hiyo, wote ni waigizaji au wote ni wanamuziki, sorry. Unadhani ni nini ambacho kinafanya huyu apewe $5,000, huyu apewe milioni 1?
Nadhani ni inawezekana pia kwenye nguvu ya majadiliano. Hiyo inaweza ikawa mojawapo. Okay, kuna mwingine ambaye labda ni mzuri sana kwenye kunegotiate, lakini pia ni position ya mtu. Yeye anachukuliwa vipi? Sababu ulivyosema kuna watu ambao pia ana followers wa wengi sana, lakini huoni anapata biashara. Ni kutokana tu na alivyojiposition yeye na vitu kama hivyo. Kwa I think kuna sababu nyingi. Ni kama vile msanii huyu ana hits sawa na huyu ana hits sawa, lakini huyu analipwa zaidi, analipwa ni namna tu ambavyo amejibrand.
Lakini anapata show kuliko wengine.
Sasa somo la branding hapa sasa ndo hayo, si ndo mambo yenu mzee?
Ndio, lakini kile nilichosema kabla au Kiswahili fasaha zaidi ni kile nilichokisema awali ni kwamba sisi tunauza hivi vitu, tunaongea haya maneno, lakini kuna watu bwana wanafanya na wanaishi yale ambayo tunayazungumza na kuyaongea kwenye zile boardrooms.
Yeah. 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 Yeah.
Sky, you are one of those people. One of those very, very few people hawafiki 10 nchi nzima hapa. So, kwa mfano ukisema branding, Sky ni brand though.
Yeah.
Au?
I don't know, man.
You're a brand, man. You're a brand.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Anyways, enough about that.
Shule nzuri pia kwa aliyekuwa anasikiliza hizi, kwa sababu ni shule, au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Sababu unaona kabisa kwamba kuna huyu hapa mtu sio tu kwamba pricing kwamba analipwa vizuri zaidi, lakini kuna huyu anafanya zaidi kuliko huyu, lakini ukiangalia wanachokifanya ni kile kile.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mfano ukiangalia mifano mizuri kwa sasa iliyopo, mtu kama Mwijaku, Baba Levo na nini, wanapata biashara nyingi sana.
Yes. Yes. Yes.
Inategemea na wao wenyewe pia wamejiposition vipi, lakini kile ambacho mimi nakiamini vile vile, sababu kuna mtu mmoja nilikuwa na negotiate naye akaniambia, lakini sioni kama mnafanya sana hii.
Yes. Yes.
So wewe unataka kunipa biashara kwa sababu labda kuna wengine zaidi wamefanya, au unataka namba zangu, reach yangu.
Zangu mimi.
Kwa hiyo unaona kuna hiyo kwamba wale wanaopata zaidi ndio wanaendelea kupata zaidi.
Yeah. Yeah.
Yaani usipoonekana unafanya huwezi kupata.
Usipoonekana. Yeah.
Yeah.
I agree. People like to work with busy people.
Yeah. Yes.
Yes. Or busy looking people.
Busy looking people.
Sometimes you're looking busy, but you're not actually busy.
Yeah. Sasa kwa maana yake ni kwamba ni kujifanya uwe busy.
Yeah.
So mwisho wa siku wengine wanasemaga, nishakusikia wasanii wanasema mimi show za kwanza nilikuwa nafanya silipwi chochote. Lakini watu hawajui kama ulipwi. Watu wanajua kwamba wewe uko busy unatengeneza biashara. Kwa hiyo at least kwamba ni watu wakikuona unafanya ndio wanapata imani.
Yeah.
Kwa sababu mwingine sasa pengine mimi nitakuwa wa kwanza, kuna tatizo, kwa nini watu hawaendi hapo?
Yeah.
Sababu mimi naamini kwamba kuna watu unaona na followers labda milioni 9, lakini huoni biashara yoyote anayoifanya.
Yeah.
Do you think hapendi?
Hapana, napenda.
Hapana.
Yeah.
Lakini kuna namna watu wanamchukulia kwamba mbona huyu huwaga hafanyi, inawezekana kuna shida iko sehemu. Kwa hiyo bado mfano mzuri sana, pengine uonekane uko busy au?
Labda. Sky wa 2003, sasa hivi ni 2023. Ungemwambia nini?
Ungemshauri nini?
Wa 2003 huyo ni ndio niko form 5.
Yes, unakaribia Victoria FM.
Yes. Ningemwambia, si ningemwambia. Ningempongeza kwa kustick kwenye njia ambayo alikuwa anahisi angefanikiwa, ambayo ndo anaifanya leo. Kwa hiyo ningempa shout out sana, bro. Umefanya jambo la muhimu sana kukomalia passion yako.
Nice.
Yeah, man. Ningempongeza kwa sababu hajutii. Huyu wa leo hajutii, Sky 2003 ambaye aliamua kukomalia kwenye media.
Na je, kuna njia ambazo ungemwambia, "Ah, huko achana nako, pita huku," au fanya vile vile kitaeleweka?
I see, ni njia ipi ambayo labda ningemshauri ile passion yake ya muziki kidogo angeiendeleza kwa namna fulani, kwa sababu kuna muda waga anasema actually ningejiboresha zaidi kwenye masuala ya mixing kwa mfano, production, nikajifunza kupiga mapiano na nini.
Production, yeah, mix and mastering, yeah.
Leo hii ningekuwa nasema tu nafanya kitajiri kwamba Hisia, mimi na project yangu mzee, nina dundo langu ili hapa, nipigie vocal hapa, mi nafanya navyotaka. So nime lose hiyo touch. Sometime waga na I wish ningeweza kuendelea kidogo, ningeweza kufanya vitu vizuri, kwa sababu kuna muda nafikiria kutengeneza kitu kizuri kwa sikio langu, lakini uwezo huo sina tena, sababu nishasahau. Kwa hiyo Sky yule wa 2003 wa RFA ningemwambia kidogo usinge give up sana kwenye hii area, pengine ingenipaga hela nyingine za ziada.
Pengine.
Yeah.
Yeah. So tuna segment kwenye show ambayo inaitwa Nje ya Box. Nje ya Box ni segment ambayo kimsingi tunajaribu kupata utaalam zaidi kwa sababu wewe ni mbobezi kwenye fani yako. Na huwa tunakuwa tuna themes mbalimbali. More recently, theme tunayotumia ni go to market, like how do you take something to market? Kwenye ku take something to market inaweza, yani there's no right answer, there's also no wrong answer. It's just what works for you, sindio?
Yeah.
So it could be a product, service. In this particular context, it's content, it's information. Natamani kupata nafasi ya kuweza kuelewa hivi, kwa mfano mtu kama Sky ambaye ana 1.2 million subscribers on YouTube. Ah! Si mchezo, ni ngumu. I know kwa sababu nimetafuta subscribers na anatengeneza content and it's a full-time thing. But even when it wasn't a full-time thing, the ability to create content so well imekuja kwa sababu ya hizo experiences. Nataka kuamini kwamba kuna level imefika, huwezi kuwa right all the time, lakini kuna saa ukisikiza kusema hii inaenda, afu hii tuweke tu ni nzuri. Yeah. Hiyo kwanza inatokea?
Yeah, kabisa.
Kabisa.
Unajua kabisa.
Unajua kabisa.
Ukiona tu story hii unajua inaenda.
This is a hit.
Yeah.
Afu this is not a hit. So when you have hits, what's the strategy for taking this particular piece of content to the market? I'm assuming hapa kwamba our strongest channel is YouTube. Yeah. The strategy ya kupeleka content fulani sokoni inakuwaga ikoje?
Okay. So cha kwanza kabisa ambacho mimi nakifanya, story nikiiona, nachoanza kutengeneza ni heading kwanza kabla hata sijaanza kuifanya. Kwa sababu heading ndo kila kitu. Unaweza
Sema heading inamaanisha title.
Title.
Okay.
Title ya story.
Sawa.
So hata kabla sijaingiza sauti, na hangaika kwanza kutafuta heading, title yake, sababu hicho ndo kinachouza, sababu watu wana click, ndio maana wengine wana clickbaits, wana nini, unaona? Kuna content nzuri sana unaifanya, unakosea title, haiangaliwi kabisa yani. Kwa hiyo lazima umefanya interview, niko na Hisia, tumeongea saa nzima, naumiza kabla sijaanza hata kuiupload, wakati mwingine naumiza kichwa, heading yake itakuwa ni nini, kitu kizuri ambacho kimeongewa humu kinaweza kikawa na mvuto wa watu kuclick, kwa sababu watu wanatumia bando. Kwa hiyo lazima uhangaike kutengeneza heading kali, title kali.
Hilo ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi wanakosea, sababu heading ndizo zinazovuta watu.
Unazita clicks.
Unaweza ukawa umeweka labda thumbnail nzuri na nini, lakini kama heading sio kali, haina mvuto, ni ngumu sana. Kwa hiyo tunahangaika sana.
Heading kali ina characteristics gani?
Heading
Heading kali ina nini?
lazima iwe kitu cha kushtua kidogo, yani kitu kisiwe tu rahisi. Kwa mfano, umeongea na Barnaba, kaongea kuhusu album, kaongea kuhusu nini, vitu vingi saa nzima. Ukienda na engo ya album kwamba Barnaba afunguka kuhusu ubora wa album yake utakavyokuwa, utapata watu wachache sana. Lakini kuna engo tu ndogo ambayo labda kaliongea kwamba nimewahi kupigwa kibao na mke wangu. You see, eh? So hiyo ni watu wana interest ya kujua vitu kama hivyo. Ni human interest. Kwa kawaida binadamu wanapendaga kusikia vitu ambavyo sio vya kawaida, yani si havijazoeleka.
Human interest.
Ai, Barnaba anapigwa kibao na mke wake, ilitokea vipi? Na ameiongea tu kwa labda kimapenzi tu na nini nini, lakini hiyo engo inatakiwa sasa utafute heading ambayo itabeba the whole content. Kwa hiyo cha kwanza waga ni hivyo. Story yoyote kali lazima nitengeneze heading yangu kwanza. Nikiridhika ndio naanza kurekodi. Because other than that unapoteza muda. Hakuna kitu kinachouma kama content kali alafu isiangaliwe na umekosea kwenye heading.
Na zile ambazo, kwa sababu wewe una content aina mbalimbali, una zile ambazo unasimulia, na kuna zile ambazo ni interviews.
Yeah.
So kwa mfano zile ambazo ni interviews, unakuwa na heading kabla ya interview?
No, baada ya kusikiliza. So umeshaongea naye na sometimes tunaongea hivi tayari naipata heading wakati unaongea.
Baada ya interview. Okay. Yeah.
Kuna kitu nimekuuliza, kwa mfano interview ya mwisho kabisa ndio nimefanya latest ni ya Feza.
Yes. Yes.
So kwenye conversation na Feza ameongea kuhusiana na D'banj, alimsainisha mkataba 250,000 lakini ametumia only 10,000. Nyingine kama jamaa ameipiga. Kwa hiyo heading yangu ikaja Feza kesi afunguka D'banj alivyomdhulumu. So nikaiconvert ile 250,000 kwa shilingi ya Tanzania kwa sababu hela nyingi, milioni 600 na ngapi. Wow.
Yeah.
Unaona eh?
Yes.
Na sio kwamba ni uongo. Sasa wengine sasa wanakosea kuweka uongo kwa sababu kile ambacho kimeongewa ni tofauti kabisa na heading inavyosema.
Wanafanya uongo, inakuwa clickbait.
So hakikisha kwamba hiyo heading hata kama ni very provocative vipi, hata kama inatisha vipi, lakini ni kweli kilichoongewa.
So heading, you're provocative. Nini kingine?
Yes. Kingine mimi nazingatia zaidi details, nijibu maswali. Nikupe mfano mizuri miwili iliyotokea. Mfano mmoja, AKA alivyopigwa risasi ilikuwa ni kama saa 4 usiku hivi, Februari 14, 13, 14. Hamna mtu anaijua ile story, ila mimi nilikuwa Twitter. Hata ukiangalia sources unazoziamini hawajaiandika kwa sababu ni story breaking news, yani watu hawana details. So mimi nikasubiri, nikasema hii story ni si rush kwa sababu itaenda. Acha nikusanye nijibu maswali yote ya msingi, kwa sababu watu wanapokuwa wanasikiliza story wana maswali yao. Je, unayajibu? Where, who, yale basic kabisa stories za 5Ws plus H. Wapi, nani, nini, kwa nini, lini. Unaona, hiyo yote umeweza kuyajibu ipasavyo. Kwa hiyo nikasubiri kama saa mawili hivi. Story naijua. Na wengine baada ya muda nikaona washaweka AKA kauliwa, lakini hamna haujibu, hujaeleza imetokea wapi, alikuwa anaenda nini, alikuwa anatakiwa kwenda wapi. So nikasubiri nikaandaa kila kitu. Nilipokuja kuiweka ile story imekuja kutrend mpaka si namba 4 si namba ngapi, lakini ina majibu yote, yani ina kila kitu, mtu anasikiliza anaridhika. Kwa hiyo anahakikisha kwamba kama ni story kubwa niweze kujibu maswali yote yale ya msingi, sio kukurupuka peke yake, kwa sababu naamini kabisa hii story ikienda ni hit story, ikienda ina mapungufu itashusha credibility yangu.
Credibility, yeah.
Kwa mara nyingi sasa, kwa baada ya hapo nikishakuwa na hiyo story ambayo ni ya kwanza, kwa sababu naamini kuna story ambazo zinakuwa zina develop, sio developing story.
Yes.
Ukishawapa hiyo, sasa rudi unaanza kuwa na zile zinazofuatia baada ya hapo.
Baada ya hapo, baada ya hapo. Kwa hiyo story moja inaweza ikaja ikawa na story zingine nane baadaye. Background yake, kwa nini alikuwa kule, wanaoshukiwa ni kuna nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuweza kujibu maswali muhimu kwanza ni jambo la muhimu sana kuliko kurush na watu wakawa wanajua mbona hujaeleza hivi, mbona hivi, na wengine wanakuwa wanajua kwa sababu watu wana sources zao vile vile ambazo ni za uhakika. Kwa hakikisha kwamba hata kama akasoma sources za maana zingine anazozaminia, wewe umeweza kujibu yote yale. Kwa hiyo hawezi kukutofautisha na BBC, hawezi kutofautisha na wakati mwingine mimi mpaka watu wana credit kwamba yani story yako nimeelewa hata kuliko big media companies.
Kwa high quality content.
Yeah. So hiyo moja. Pili, lakini pia ni quality yenyewe, sauti inasikika vizuri, audio, hakikisha iko vizuri.
Audio,
Na kwenye content unaweza ukawa na video nzuri, lakini kama audio ni mbaya ni shida. Yani ni bora usiwe na video au una video na viclips tu vya YouTube, vya Instagram, vya wapi, but if the audio is clean, story nzuri sana.
Audio is good.
So huwaga nazingatia zaidi pia quality ya audio ina ubora, na actually kwa sababu sisi, mi ni mtu wa radio, kwa hiyo audio ni lazima nizingatie sana. Nimeinvest sana kwenye audio kuliko kwenye vifaa vingine sana sana, like na mic nyingi mpaka zingine sijui nazitumia lini.
Lakini hiyo sio pia kwa sababu ya uwezo wako wa sauti na wa kusimulia?
Yeah, sasa hiyo inatokana na experience pia, kwamba unajua ukishafanya kitu kwa muda mrefu sana it's so easy kusimulia, yani ni rahisi. Story nyingi nina freestyle, yani ninajua story hii hapa, then naongea tu kwamba imeenda hivi, nakuwa na points chache tu, ama kama ni kusoma tweets ama ni kusoma comments ama ni Instagram.
Unapiga story,
Inapotokea labda kuna makala fulani ambayo inahitaji details zaidi ndo naandika, lakini nyingi hizi huwaga ni story ambazo zinasimulia. Sasa hiyo inakuwa ni experience pia, sababu mwingine hawezi fanya, sababu hawezi kuongea amenyooka wakati akisimulia peke yake. Na actually hata vijana wangu wameweza kumanage sana hiyo style sasa hivi.
Nice. Hata wao nao wanaweza.
Wananyoosha vizuri mno yani.
Safi.
Yeah.
Kuna kingine chochote hapo?
Yeah, I think hizo ndo za muhimu, lakini pia kuhakikisha ni ya ukweli, kwa sababu mara nyingi nimeona watu wakidanganya alafu inakuja inakuwa ina impact mbaya. Sababu mtu akisha kumark kwamba wewe ni muongo hawezi rudi tena. Kitu ambacho kimeweza kutufanya sisi tuwe tukubalike, tupendwe ni kwa sababu tunasema story kwa ukweli na uhakika. Kama ni kweli kabisa bana, hii story bana, kuna kitu kimetokea, nataka ni confirm kwa SNS. Kwa kama wengine unaona kama SNS wamesema, ya basi nimeamini sasa. Sababu labda anakuwa na doubt, ameona kwingine, lakini kama hawa hawajasema, siamini kama hii ni story ya kweli.
Yeah, kwa hiyo kweli, yeah, credibility, yeah.
Na kuna media, sio sisi peke yake, kuna media zingine pia, Ayo kwa mfano, Millard, upande wake wa hizi story ambazo ni hard news, na watu wanasema kama Ayo hajaiweka siamini. Kwa hiyo sisi upande wa burudani pia ndio hivyo, kwamba na za kimataifa pia ambazo ni unakumbuka kuna kipindi kifaa cha kwenda kwenye mabaki ya Titanic ilipozama, ile story sisi ndo tulikuwa kwanza kuiweka kwa sababu wabongo walikuwa hawaifuatilii. Lakini mimi nilipoiona CNN, nikaiona BBC, nikaona wakasema hii ni his story, alafu ina develop. Sababu watu watataka wajue mpaka mwisho wake watapatikana, hata kama itachukua mwezi. Sasa hiyo ndo ambayo huwaga inatupa pia ushindi kwetu sisi. Tunafuatiliaga story moja mpaka ifike mwisho na watu wanaridhika. Sababu watu wengi wengine wanaweza wakadandia tayari ishakuwa kubwa alafu wanaishia njiani. But ile uwezo wa kudevelop story, ukiangalia kwa mfano kama vita vya Israel na Palestina, angalia BBC kwenye blog ama Al Jazeera ama CNN, they are live, kwenye text wako live, kwa sababu vitu ni vingi na mtu anataka ajue kila hatua. Je, wamekufa wangapi? Je, nini hivi na hivi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuweza story kama ni kali, hakikisha unaidevelop ili ifike mpaka mwisho, kwa sababu ni kama series. Mtu anataka ajue mwisho wa siku ilikuwaje. Sasa wengi wanaishiaga njiani and unakosa views.
Oh, si mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo kama soko la content slash YouTube, nilichokipata ni the title matters.
Yeah. Kuliko kitu chochote kile unachoweza kudhani.
Headline matters, yeah.
Headline, yeah.
Lakini just because the title matters, isiwe clickbait. Iwe title ambayo inaendana na kile ambacho kimeongelewa, kwa sababu hivyo Utapunguza credibility, ni uongo.
Kilichozungumzwa ndani. Yeah.
Sio mwongo, ila tu fikiria ni namna gani unaweza uka provoke kitu fulani ili watu wapate interest. Kingine nilichokipata ni sound matters.
Sound matters sana.
Yes. Yeah. Hata kama visual yako inaweza kaa inayumba, sound ikiwa poa inaweza ikawa poa, si ndio? Kitu kingine ambacho nimekipata ni hakikisha content yako imeiva. Na kuiva maanake ni usifanye kile ambacho kila mtu mwingine anakifanya.
Nusu nusu. Alafu ataanza kuuliza maswali, mbona sijaelewa?
Jibu maswali.
Jibu maswali. Yeah, na anticipate maswali.
Usitoe taarifa. Anticipate. Jibu na anticipate maswali.
Ujue kabisa hapa hii content kuna maswali watauliza. Like, uyajue kabla. Kwa experience tunajua. Yaani unajua kabisa hapa atataka ajue kuhusu hiki, atataka ajue kuhusu hiki na hiki na hiki.
Sawa. And then cha mwisho, last but not least, usio mwongo. Jaribu reputation, credibility.
Muhimu sana.
Kwa wasiojua, 5 W's and H ni nini?
Okay, so ukiingia kusoma uandishi wa habari, nadhani hii ndio waga ni topic ya kwanza darasani unaulizwa, mnafundishwa kwamba kwenye habari waga kuna 5 W's ambazo ni who, nani, what, nini, when, lini, why,
Kwa nini?
Kwa nini, alafu nini nyingine, when, who, where, wapi.
Where?
Ajali mbaya imetokea Morogoro na kusababisha vifo vya watu 6. Hapo tayari
Where?
nina where, nani, What na nani, kwa sababu wale waliokufa.
Na what?
Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi, ajali hiyo imetokea Jumamosi usiku kutokana na mwendo mbaya wa lori lililokuwa likipeleka mafuta Dodoma. Tayari hapo nishajibu yote. Sasa how sasa inakuja kule mbele, imetokea vipi? Ni kwa sababu alikuwa anataka kukunja kona akakutana na hii sasa hizi, yani sio kwamba ni kitu kigeni na kigumu, ni kwamba hata tunapokuwa tunaongea kwenye conversation ndio maswali yetu wanauliza. Nani, wapi, lini, kwa nini, ilikuwaje? Ndio habari inavyokuwa.
Sky. Asante sana. Karibu Msasani.
Anytime. Shukran sana na asante kwa kuchemsha akili yangu kidogo. Big up. Yeah, man.